So ladies and gentlemen, kuna kitu hapa nataka tukiongelelee kuhusu nchi zetu mbili pendwa hizi, ambapo ni nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya, ambapo kuna wafuasi wake wengi sana nchini Abu Dhabi ama nchi ya UAE pale Dubai, ama Dubai tuseme, mahema la Kiarabu tuseme kwa ujumla, ambapo kulikuwa kuna hino story ambayo inaendelea kwa sasa venye ambavyo wale ambao ni raia wa Kikenya na raia wa Kitanzania ambao kule wanahitajika kuregeshwa makwao baada ya kwamba kumekuwa na mzozo mkubwa sana wa vita ambavyo havijulikani vitaisha lini. Kunao baadhi ambao wanatamani waweze kuregeshwa nyumbani na kunao baadhi ambao wanasema sisi tuko sawa hapa, acha tufanye kazi. Sasa serikali imeweza kuwasikiliza wote kwa pamoja, na vile vile pia serikali ya nchi ya Kenya ikaweza kutoa ndege kwa minajili ya raia wao peke yao wa Kikenya, na serikali ya Tanzania pia vile vile ikaweza kutoa ndege yao ya Air Tanzania specially kwa ajili ya Watanzania, maraia wa Kitanzania peke yake. Hivyo basi wasiwasi ulikuwa uko pale kwa kwamba je, hizi ndege ambazo zimeweza kutolewa na haya mataifa mawili, that is Kenya Airways na nyingine ni Air Tanzania. Je, wale raia wa Kikenya na raia wa Kitanzania watahitajika kulipia ama zitakuwa ni bure kutoka kwa serikali? Na kama ni kulipia, watahitajika kulipa pesa ngapi? Na kama ni pesa ngapi, basi wajue pia ni vipi ambavyo watapata hizi ofa ama watapata hino ndege na ni siku gani ambayo itaweza kuchukua watu. Sasa maswali hayo yote naweza kuyajibu hapa leo baada ya kwamba nimefanya utafiti wa kina na kuona ya kwamba tukianza na nchi ya Tanzania hapa ambapo wamesema kwamba no free flights, yani heading hiyo hiyo wameweka into capital letters, yani wameweka kwa herufi kubwa ya kwamba hakuna ndege za bure kutoka Dubai to Tanzania Julius Nyerere Airport, ambapo wamesema no free flights, there are no reports of Air Tanzania offering free subsidized evacuation flights. The service to Dubai remains suspended due to security situation at the moment, but whoever who booked at first is going to get that offer. So kwa ufupi hapa zile ndege za ile ndege ya Air Tanzania, kuna wale baadhi ya watu ambao walikuwa wamebook tayari, yani walikuwa wamefanya ile booking mapema wakalipia, lakini mwisho wa siku hii Air Tanzania ikawatumia ujumbe ya kwamba anga za Abu Dhabi zimeweza kufungwa, hivyo basi hawataweza kupeperusha abiria kutoka Abu Dhabi ama kutoka Dubai mpaka nchini Tanzania. Sasa watu kama wale ambao walipata hiyo information, wale ndio ambao watakuwa kama kipaumbele cha watu ambao watasafirishwa kutoka Dubai mpaka Tanzania, ambapo hawatahitajika kulipa chochote, sababu walikuwa washalipa tayari, lakini kwa sababu ya kwamba anga ilifungwa ule wakati ule hawaikuwezekana kusafirishwa. Kwa hivyo basi wameambiwa watasafirishwa bure bilashi. Kwa sababu gani? Walikuwa washalipia tayari. So ieleweke ya kwamba this is not free flight, kwa sababu the people who are going to travel this flight, they had already paid for the flight. Na wale ambao walikuwa sio raia wa Kitanzania lakini walikuwa washabook tayari, wameambiwa watulie mwanzo mpaka wale ambao ni raia wa Kitanzania ambao walikuwa wamebook kuanzia tarehe 28, tarehe 27, tarehe 1, tarehe 2, wale wote ambao walikuwa washabook wale watachanganywa kwa pamoja, iangaliwe ile capacity ambayo ndege inaweza ikabeba na wabebe wote waletwe ndani ya Tanzania, ambapo swala kama hili lilikuwa liweze kufanyika tarehe 6, lakini kwa sababu ile warning ambayo iliweza kutolewa ndani ya UAE pale ikabidi ikasitishwa kidogo kwa muda, ambapo wamesema watawatumia email ili mradi waweze kuwachukua tena kwa mengine. So that is about Tanzania. So let's go to our fathers and mothers land, eh? Fathers and mothers land, that is Kenya Airways. Ndege ya Kenya Airways, hapa ndo kuna msiba mkubwa sasa. Sasa ndege ya Kenya Airways wamesema kwamba self funded. Ile nyingine ya Tanzania wamesema no free flight, na hii ya Kenya imesema self funded, yani kila mtu ajihudumie mwenyewe. Wewe unataka kwenda kwenu kwa sababu ya vita, si kuna vita Dubai, unataka kwenda kwenu, basi jihudumie mwenyewe, jilipie tikiti ya ndege, jilipie kama ni masuala mazima ya hoteli, kama ni masuala mazima ya gari kufikisha airport, Kila kitu you have to pay for your own. Serikali haitokusimamia wala serikali haitoshughulika chochote na safari yako, ikizingatiwa kwamba kuna takriban 500,000 ya watu ambao wanaishi katika himaya la Kiarabu kwa sasa. Serikali ya nchi ya Kenya imesema kwamba the Kenyan government official advised its approximately 500,000 citizens in Middle East to leave the region using commercial or reputation flights of their own expense. Nimekuja nimezungumza hili swala kwenye video ambayo imetoka jana hapo, ambapo watu wengi sana walinikashifu na kusema kwamba naonea, lakini huu ndio ujumbe halisi kutoka serikali ya nchi ya Kenya kupitia Musalia Mudavadi ambaye yeye ni waziri wa mambo ya nje ama ni waziri wa masuala ya nje ya nchi ya Kenya. Hivyo basi wameona kwamba hakuna tishio kubwa ambalo linaweza likafanya kama serikali iweze kubeba watu kwa bure. Hivyo basi wameambiwa wajilipie tikiti wenyewe ambao wanahitaji kurudi zao Kenya. Serikali ya Kenya kitu ambacho itafanya ni kuipa ile Kenya Airways njia mwafaka ili iweze kuwachukua. So Kenya Airways itaenda pale kwa sababu ya kwamba wameingiliana vizuri na serikali ya Abu Dhabi pale na Dubai, na wakaelewana ya kwamba Kenya Airways iweze kuruhusiwa endapo kutakuwa kuna ule mpenyo mchache ambao utawekwa kwa minajili ya kwamba ile airspace iweze kutumika. Hivyo basi serikali ya Kenya imesema kwamba sisi tutapeana ndege, nyinyi kazi yenu kama raia wa Kikenya ni kuilipia ile ndege ili muweze kurudi zenu nyumbani, ambapo wamesema tena vile vile ya kwamba ticket price ambao Wakenya wengi ndio walikuwa wakilalamikia hapa, ambao ilikuwa inaenda approximately dola 1,900, pesa taslimu ya Kikenya ni 250,000, 250,000 equivalent to 1,900 US dollars for one way repetition ticket from Dubai to Nairobi. Hizo ndio habari ambazo zimetufikia studio hapa, that is KQ. Unajua, why am I laughing? Unajua hilo ndege imewekwa specially kwa wale ambao ni raia wa Kikenya, lakini vile vile wale ambao ni raia wa Kikenya, hii tikiti ambayo amewekewa 250,000 baba, tikiti hiyo one way. Okay. Ambapo wananchi wamelalamika pia vile vile, wananchi wamelalamika. Leaders and citizens have condemned these charges of immoral during conflict, urging that the national carrier should prioritize safety over profit, akisema kwamba pamoja na waraia wa nchi ya Kenya pamoja na viongozi baadhi wa nchi ya Kenya wameweza kushtumu serikali pamoja na hichi chombo ama pamoja na ino sekta ya usafirishaji ya Kenya Airways ama ndege ya Kenya Airways, ambapo wamesema kwamba wanaangalia jinsi gani watatengeneza faida wakati mgumu kama huu ambao baadhi ya Wakenya wanapitia wakiwa Dubai. Instead wanafaa waangalie usalama wa Wakenya ambao wako Abu Dhabi kule ama nchi za Arabuni, waangalie jinsi gani watakavyowaregesha nyumbani salama salmini, kuliko kuangalia jinsi gani ambavyo hao watatengeneza faida wakati mgumu ambao wanapitia raia wa Kikenya. So ladies and gentlemen, yangu mitu nikwambie, just feel free, feel safe whenever you are, kwa sababu mpaka sasa kulingana na baadhi ya watu ambao nimeweza kuongea nao ambao wako nchi ya Qatar, wengi wao wameniambia hali kidogo inarudi shwari, na vile vile pia imeelezewa ndani ya Qatar ya kwamba hata Dubai pia nimeona UAE na vile vile Kuwait pia imeelezewa na ikatolewa kama onyo kwa raia wote ambao wako kule, aidha ni Mkenya, Mtanzania ama raia wa Kinigeria, kokote kule ambako ametoka, haruhusiwi kamwe kusambaza video za zile drones ambazo zinapiga juu. Kama awali tulikuwa tunaweza kuona baadhi ya Wakenya wakiongea Kiswahili kabisa, wakirekodi some of the movement ya zile drones na missiles ambazo zinaenda juu kule, lakini saa hii sheria imetolewa kali na kuamua kwamba hawaruhusiwi kupiga video ama kurekodi video ya vitu vyovyote vinavyoendelea kuhusiana na masuala mazima ya hivi vita ambavyo vinaendelea kule. Na wakaendelesha vile vile pia kusema kwamba zile fujo na kelele na mlipuko au wa mabomu ambao unasikika Uarabuni sio eti ya kwamba ukiusikia karibu basi uwe na hamaki na atiati ukidhania kwamba kama jirani yako amechapwa, lakini wamesema kwamba mlio huo wote unatokana kwa sababu ya kwamba zile yale Yale mabaruti ama ni mlio kama mabaruti, kwa sababu kuna zile ambazo wanaita mabomu ambayo yanarushwa na watu wa Iran kule yanatenguliwa juu. So once yakishatenguliwa kule juu, ile process ikiendelea kama vile, kuna kelele nyingi sana zinatokana kutokana na wave za upepo ambao uko kule kwenye anga, ambao upepo ule ama sauti ile inakuja direct kwa buildings za manyumba ambayo wananchi wanaishi, na sana sana inapitia kwenye mipenyo ya madirisha na milango. Hivyo basi wameambiwa wasishtuke wakati wowote wakisikia kelele hizo, wajue ya kwamba wako safe, wajue kwamba wako sawa, na serikali zao kwa ambako kule ambako wako wanajitahidi kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba kila raia, not kila raia ambaye yuko kule, nevertheless ya ile nchi ambayo ametoka, ataikuwa salama salmini.